Yohana sura ya 4 mstari wa 20 na mstari wa 24. Tuanze mstari wa 23 tafadhali. Mstari wa 23. Tangu Mungu amesema na mimi siku ile juu ya eneo hili, nimeshindwa kutoka, na kuna kitu Mungu ananielekeza cha kufanya tena leo. Na tutafanya mimi na wewe, na Mungu anakwenda kujidhihirisha ndani ya maisha ya mtu mmoja. Mungu anataka kupindua maisha ya watu alafu ajipatie mahala hapa kujitukuza na kujidhihirisha yeye kama ni Mungu. Anatafuta maisha ya mtu mmoja, moyo wa mtu mmoja, aweze kujidhihirisha ndani yake na ajitukuze kupitia mtu huyo. Unaweza kusema kwa nini isiwe ni mimi? Sema tu kwa nini isiwe ni mimi? Sema tu kwa nini isiwe ni mimi? Sababu anatafuta mtu mmoja, hatafuti kundi la watu. Mungu anatafuta mtu mmoja leo ambaye anataka kujidhihirisha kupitia kwake. Anaudhihirisha utukufu wake. Ajipatie mahala ambapo anaweza kujidhihirisha yeye kupitia mtu huyo. Kwa nini isiwe ni mimi? Kwa nini isiwe ni mimi? Kwa nini isiwe ni mimi? Sijui kama kuna mtu anasema hivyo ndani ya moyo wake. Si kama kuna mtu anasema kwa nini, si kama kuna mtu ana kiu ya kiwango hicho ya kusema kwa nini isiwe ni mimi. Unaweza ukawa unaangalia madhaifu ulionayo. Unaweza kuwa unaangalia madhaifu ulionayo, mapungufu ulionayo. Kila siku unaona unamkosea Mungu, kila siku unafanya vituko, hata ukijitahidi namna gani unajikuta bado unarudi pale pale. Lakini yeye amesema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 26, anasema yeye huyachukua madhaifu yetu. Anaweza kuyachukua hata madhaifu yako. Bado pamoja na madhaifu yako bado anaweza kufanya. Bado anaweza kufanya kitu. Ndio maana anaitwa ni Mungu mwenye uweza wote, kwa sababu yeye huwachukua watu mahala pa unyonge na kuwafanya kuwa mashujaa. Kwa wewe pamoja na madhaifu yako, asubuhi ya leo Mungu anataka kufanya kuwa shujaa mkuu. Ndio maana Gideon hakujiona kama ni shujaa. Wakati malaika wa Bwana amekuja anazungumza na Gideon, Gideon alimshangaa sana. Akamwambia ni Mungu gani huyo? Alafu alimwambia wewe, Gideon ni shujaa mkuu. Akamwambia mimi? Kwanza ni mdogo, mtoto mdogo mimi. Mimi kijana mdogo, mimi mtoto mdogo sana kuitwa shujaa. Hakuna vita ambayo nimeipigana. Hakuna jambo ambalo nimelifanya ambalo linaweza kunifanya niitwe shujaa mkuu. Lakini jicho la Mungu linavyoona ni tofauti na unavyojiona wewe. Na labda hayo madhaifu ambayo yamekuwa yakikugaragaza siku hadi siku yanalenga kukufanya Mungu anapoingilia kati ili ujione hakika huyu ni Mungu ametenda. Sababu kwa akili yangu nisingeweza, wala mwanadamu asingeweza, bali Mungu anaweza. Si kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Kwa usijidharau wala usijikatae. Usijidharau wala usijikatae. Usifikiri yuko mtu zaidi ya wewe. Mungu anakutaka wewe. Hayuko zaidi ya wewe. Wewe ni special. Wewe ni maalum, wewe ni unique, wewe ni wa kipekee. Hakuna anayefanana. Mungu anakuona wewe, jicho la Mungu linavyokuona tofauti na wanadamu wanavyokuona. Haijalishi watu wamekuita jina gani mtaani. Haijalishi familia yako imekuhukumu vipi, majirani wamekuona vipi. Alafu leo wanasema waliokoka ndio hawa. Ndio hao hao Mungu anayewaokoa. Hao hao wanaodharaulika. Hao hivyo vinyonge. Mungu hutumia vinyonge ili ajulikane kwamba ni Mungu. Kama unaweza sana, Mungu akuhitaji. Ukweli kama wewe ni mtu unayeweza sana, shujaa sana, wewe mshindi sana, Mungu akuhitaji. Ina maana huhitaji msaada wa Mungu. Mungu anahitaji, anasema mwenye baridi, asiyesikia baridi hawezi kuhitaji moto. Kama husikii baridi unahitaji moto wa nini? Wewe sikiao baridi ndio unahitaji moto. Kama wewe si mgonjwa unahitaji daktari akusaidie nini? Wagonjwa wanahitaji daktari. Wanyonge wanahitaji mtu awatie, wanahitaji mtu wa kuwatia nguvu. Na leo Wadhaifu wanamhitaji Roho Mtakatifu atiaye nguvu. Kwa Mungu anataka kukufanya kitu cha tofauti leo. Pamoja na udogo wa Gideon na unyonge wa Gideon, Mungu akamwambia nenda na nguvu hiyo kidogo ulionayo. Nguvu kidogo hiyo nitaanza, ndio mtaji wako. Ndio mtaji nitakaoanza nao na wewe. Nguvu kidogo hiyo. Pamoja na udogo huo na nguvu kidogo alionayo. Pamoja na udogo huo na nguvu kidogo alionayo, bado watu waliokusanyika kumsaidia Gideon, Mungu anawapunguza. Bado anawapunguza. Anataka jidhihirishe kwamba yeye ni Mungu anayetenda, sio hawa watu. Na ukisoma ile habari vizuri, utaona wale watu hawakufanya chochote, wale 300 hawakufanya chochote aliyokwenda nao. Bado ni Mungu alijidhihirisha kupitia Gideon huyo huyo. Hawakufanya chochote. Inua mikono yako juu. Mkono mmoja ushike Biblia, mmoja inua juu. Au kama una Biblia yako inyanyue juu tu hivyo hivyo. Inyanyue tu Biblia. Sema Bwana Yesu, leo ni siku ya tofauti. Ninalichukua neno kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wako. Rudia hiyo tena. Rudia hiyo tena. Iseme tena kwa nguvu. Uliloliweka wewe, nami ninalisimamia hata kupata ushindi wangu. Leo ni siku ya mapinduzi yangu. Sitatoka hapa nikiwa wa kawaida. Ninajua hakika kuna kitu nakwenda kukiweka ndani yangu. Utamimina uweza wako ndani yangu. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji sasa. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Yohana 4 mstari wa 23 24. Naomba tusome kwa pamoja, weka macho pale. Yohana sura 4 mstari wa 23 hadi 24. Hebu tufanye kazi pamoja tuone Mungu anasema nini. Tayari umefika? 1 2 3 soma. Sawa. Asante sana. Nisikilize, fuata maneno hayo. Sema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo tumwabuduo halisi tutamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama sisi. Kwa maana Baba awatafuta watu kama sisi tumwabudu. Tumwabudu. Mungu ni roho, nasi tumwabuduo yeye imetupasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Unaweza kuketi kidogo. Usiniambie uliwahi kusikia hili fundisho. Usiniambie amerudia. Kama ingekuwa imerudiwa na uliwahi kusikia, kuna kitu cha tofauti kingekuwa tayari ndani ya maisha yako. Na kama kipo, basi kinatakiwa kiongezeke. Sikiza maneno haya. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tumezungumza, hii ni wiki ya tatu tunazungumza neno hili kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa. Kuna neno imewapasa, au wanalazimika au wanatakiwa kumwabudu huyo Mungu katika roho na kweli. Na sababu ya kutufanya tuje mahali hapa, sababu ya kutufanya tukiri kwamba tumeokoka ni ili tumwabudu yeye.
Na ili tumwabudu yeye inatupasa kuwa watu wa rohoni. Sasa kuna kitu kimezungumzwa hapa. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kuna aina ya watu ambao Mungu anawatafuta. Kuna aina ya watu ambao Mungu hujishughulisha kuwatafuta. Na nilipokuwa nikisoma Biblia, Mungu ana bidii kutafuta hawa watu kuliko lolote. Nitakuonyesha hapa. Ana bidii kutafuta watu wa jinsi hiyo kuliko chochote kingine. Unajua watu wanafikiria Mungu anatafuta watu wa kuwaponya magonjwa yao. Mungu hatafuti watu wa kuwaponya. Unajua watu wanafikiri Mungu, unajua ndio maana kanisa limehama kwenye uhalisia wa kusudi la Mungu. Tumekuja kwenye kushughulika na matatizo ya watu kama madaktari, kama waganga wa kienyeji. Siwezi kujisumbua usiku kucha ninawaza jinsi ya kushughulika na matatizo ya watu. Ninajisumbua usiku kucha, mchana kutwa kuwaza namna gani nitafanya njia ya kumwabudu Mungu wangu. Na namna gani niwafanya watu wawe waabudu halisi. Mungu anatafuta watu wa jinsi hiyo. Mungu anajishughulisha na hilo. Hilo linautesa moyo wa Mungu. Hilo linautesa moyo wa Mungu. Awatafuta watu kama hao walioko rohoni ili wapate kumwabudu. Waabuduo halisi, wanaomwabudu katika roho na kweli. Anawatafuta hao ili wamwabudu. Sababu hakuna kitu kinacholeta furaha kwenye moyo wa Mungu zaidi ya ibada yako. Hakuna kitu kinachoweza kuleta furaha katika moyo wako zaidi ya ibada yako. Kwenye Ufunuo ameandika, nafikiri Ufunuo 4:12 kitu kama hicho. He created us for his own pleasure. Kwa raha zake. Alituumba kwa raha zake ili apate tu raha. Hakukuumba kwa pilika zako. Alikuumba ili yeye kwa raha zake. Kwa ili wewe ili uweze kuwepo, anakuweka uwepo ili yeye aweze kuwa na raha. Kwa furaha yake tu. Unakuta mtu anapanda maua kwenye garden kwa raha tu. Yale maua hata yaking'olewa, yule mtu anaendelea kuishi. Yale maua yaking'olewa, yule mtu hayaathiri sana chochote, lakini ameyaweka kwa raha zake. Lakini ukiyagusa yale maua, kwa sababu ameyapanda yampe raha, yanapozidi kuchanua yale maua, yanapozidi kupendeza, yanaleta raha kwenye macho, moyo unafurahi. Kwa Mungu ametuumba kama maua yake ya furaha yake. Mungu ametuumba kama maua yake kwa ajili ya furaha zake. Ndio maana akatufananisha, akasema kwamba hata ukivaa namna gani huwezi kuvaa kama ua la kondeni. Huwezi ukavaa kama ua la kondeni linavyong'aa kushamiri. Kwa kuna kitu ambacho kinampendeza Mungu zaidi ya mng'ao wa ua ndani ya mtu. Sasa nisikilize vizuri hapa. Kuna kitu nataka kusema hapa, kuna jambo tunataka tufanye leo. Haleluya. Nasema haleluya. Mungu anawatafuta watu kama hao. Lakini Mungu hatafuti tu hao watu. Hujishughulisha hata kuwatengeneza. Mungu anajishughulisha kujitengenezea watu walio tayari kumwabudu katika roho na kweli. Na leo kuna baadhi ya watu watatengenezwa hapa ndani kuwa waabuduo halisi. Inawezekana ni wewe. Nafikiri kuna mtu nazungumza naye hapa. Kuna watu Mungu anajitengenezea siku hadi siku. Na kukuonyesha jinsi gani Mungu anatengeneza hawa watu. Wewe nikuonyeshe kidogo tu. Ufunuo, amen. Matendo ya Mitume samani. Anasema kwenye Matendo ya Mitume. Samani, kabla ya kwenye Matendo, twende Yohana 14 kwanza. Kuna vitu nataka kusema hapa kidogo afu tufanye kazi fulani hapa. Sorry. Kuna kitu kimoja hapa. Ufunuo samani. Twende kwenye Matendo ya Mitume, twende sana. Twende, nitachanganya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Alisema hiyo, akaiacha, akaondoka. Twende sura ya pili, Matendo ya Mitume. Kwanza mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wangapi? Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa ukisoma huku utaona kwamba walipewa agizo huku nyuma, walipewa agizo kwamba msitoke mpaka mtakapopokea kile kipawa. Kwa walikwenda mahala walipoagizwa kwenda kutulia, walienda wakakaa pale ndani wakisubiri. Kwa Mungu akaanza kufanya kazi ya maandalio ya kuwapelekea badiliko la maisha yao. Alikuwa anataka kuwachukua kutoka mwilini kuwaingiza rohoni. Sasa nisikize vizuri sana. Miaka zaidi ya miaka mitatu Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake akifanya maandalio ya mapinduzi hayo, akiwafundisha neno, akiwafundisha neno. Wale waliokuwa tayari kulibeba neno ndani, akatamka kitu kimoja kwao kwenye Yohana 15 mstari wa 3. Akasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kwa sababu hilo neno limefanya usafi na maandalio ya kumfanya Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Kuna mtu anaelewa hapo? Kwamba lile neno ambalo mlipokea kutoka kwangu, lile neno ambalo mlipokea kutoka kwangu ndio chanzo sasa, au ndio maandalio, au lile neno limefanya maandalio ndani ya mioyo ya watu wale. Na akamwambia sasa mmekuwa safi, sasa mmekuwa watakatifu, mmekuwa safi. Sababu huyu anayekuja ni msafi sana. Sasa sikiliza, huyu ni Yesu Kristo, anataka kujichukua mwenyewe katika roho sasa, ajiweke ndani ya hawa watu. Amekuja kufanya maandalio, amelichukua neno, amelitanguliza ndani yao, amesema neno, ameliingiza ndani yao. Lile neno limepokelewa kwa furaha, limepokelewa kwa utayari wote wa mioyo. Baada ya lile neno kupokelewa kwa utayari wote wa mioyo, kuna mtu ananisikia mahali hapa? Lile neno limepokelewa kwa utayari wote wa mioyo, likapata nafasi ndani ya wale watu. Lile neno likaanza kufanya kazi. Na wakati lile neno linafanya kazi, Yesu alikuwa bado yuko duniani. Siku moja akaamua kujaribu lile neno liko kiasi gani ndani ya hao watu, na limepata nafasi kiasi gani ndani ya hao watu. Akawatuma, ndio pata ukisoma na amewatuma wawili wawili, akawagawanya, nendeni wawili wawili. Walipokwenda wakaja na ripoti nzuri, wakaja na shuhuda kwamba hata mapepo yametutii, hata mapepo yametutii. Waliporudi na ile taarifa, akajua hakika kile kitu kimeanza kufanya kazi. Kwa yale maandalio yameshatengenezeka. Ndio akamwambia sasa sikizeni, ninyi mmekwisha kuwa safi, hamuhitaji toba nyingine, hamuhitaji chochote. Sasa mnahitaji nguvu ya kuwawezesha kutembea katika ile neno ambalo limepata nafasi ndani ya mioyo yenu. Kwa sababu swala sio tu kupokea neno, swala sio kusikia mafundisho mazuri tu. Swala ni nani sasa anaweza kulifanya lile neno lianze kudhihirisha uhalisia wake ndani ya maisha ya mtu. Si ninaeleweka vizuri mahali hapa leo? Kuna mtu yuko pamoja na mimi hapa? Kuna mtu yuko pamoja na mimi mpaka sasa? Sasa alipofanya lile jaribio, lile jaribio likafanikiwa sana. Akamwambia hilo jaribio nimewapa Yesu. Kile mlichokipokea ndani ya mioyo yenu sio tu kimewafanya mapepo kuwatii, sio hicho, achana hicho ni kidogo. Zaidi sana kile kilichoko ndani yenu kimewaconnect na mbingu, na majina yenu yameandikwa katika mbingu. Kwa katika kitabu cha uzima mnasomeka. Mnasomeka ndani ya kitabu cha uzima. Kwa hiyo ndio furaha yenu kamilifu. Lakini katika kitabu cha uzima kuna watu ambao hawaelewi nini maana ya uzima wa milele. Wanafikiri uzima wa milele ni kwenda mbinguni. Kama hauna roho wa Mungu hapa duniani, huna uzima wa milele. Uzima wa milele unaanza huko sasa. Kwa unaishi ndani ya uzima wa milele. Ndio maana ya kuishi katika roho. Kuishi katika uzima wa milele. Kuishi katika uzima wa milele sio baada ya kufa. Kama unasubiri ufe Ndio uingie katika uzima wa milele, hakika hautaingia. Maana hata hautakuwa umefanya maandalio ya kukuingiza. Unaanza sasa. Kuna mtu ana uzima wa milele hapa? Oh, good. Sasa nisikize vizuri hapo. Nina mahala nataka kukupeleka leo. Sikia. Kwa yeye anafanya maandalio. Akafanya maandalio zaidi ya miaka 3 kuandaa mahala pa yeye kukaa. Anajijua usafi wake, anajijua uweza wake, anajijua alivyo mtakatifu, anajijua. Ngoja niulize kitu kimoja. Wote tunakula vyakula hapa. Ni nani ambaye anataka kula chakula yeye mwenyewe? Anataka kupakua chakula, alafu akaweka kwenye sahani ambayo hakuthibitisha ni safi? Kuna mtu mjinga namna hiyo? Kwamba unapakua hata kikuja kina unaona kabisa kuna uchafu kwenye sahani, kuna ukoko wa mtu mwingine alilia pale. Unajua hata kama ni chakula kililiwa pale, tayari huo ni uchafu na huwezi kuweka juu yake. Kwa hiyo alichokifanya Yesu ni kuandaa kama sahani ya mahala pa yeye kuweka chakula. Okay, tuseme vitanda, watu tunalala kwenye vitanda. Sijui ni nani anaingia kwenye kitanda kama nyoka. Kila mtu anasafisha kitanda chake. Kabla mtu, kuna kitu cha ajabu nimegundua. Mtu anaweza astandike kitanda asubuhi anapoamka, lakini sio wakati wa kwenda kulala. Si na nyinyi mliwahi kuishi hayo maisha? Nisikilize vizuri, kuna mahali tutaenda. Ni rahisi unakurupuka, umechelewa, lishuka linakaa hivyo hivyo vyovyote vile. Nakumbuka wakati tukiwa wanafunzi shuleni, tunakaa boarding school. Ilikuwa tabu sana. Kuna vijana fulani walikuwa wachafu sana shuleni. Vijana wachafu sana. Kuna jamaa mmoja akaja akaangalia, kuna jamaa mmoja kibobu huku nje anadunda, msafi. Anadunda huku nje. Tumoka sini si tu nini, anafunga funga. Kitanda. Kitanda shaka na kichafu, shuka haifuliwi, yani ni mchafu, mchafu. Lakini nje akitembea msafi kweli. Lakini kitu cha ajabu, jioni akitaka kulala anakunguta. Asubuhi anakurupuka. Jioni akitaka kulala anakunguta kitanda. Anakunguta. Alafu analala. Tunacheka sana. Tunacheka sana. Nje cheki bobu. Cheki bobu si brother man, unajua. Lakini kuna kitu nataka tuzungumze hapa asubuhi ya leo. Kwamba Yesu alichokuwa anakifanya ni mahala pake pa kuketi. Anaandaa mahala pake pa ofisi ya utendaji kazi wake. Kwa hiyo alikuja, alikwanza kufika, hawezi kurupuka kutoka mbinguni akakaa mahala pachafu. Kwa akapata wanafunzi waliomsikiliza, akawaandaa. Alichukua muda mwingi sana kuandaa. Muda mwingi sana kuandaa kina Petro. Yesu hakuja kuponya wale wagonjwa aliowaponya pale. Sio kazi iliyomleta. Alikuwa anadhihirishia ulimwengu tu kwamba haya ndio yatakavyo, yani mbingu ndivyo ilivyo. Huu ndio uwezo wa mbingu. Haya ndio mamlaka ya Mungu. Anaweza akahuisha, anaweza akafisha pia. Ana uwezo wa kufisha na kuhuisha. Kwa yeye hakuja kuponya viwete wale. Si akachukua tope akatia mate akapaka kwenye macho mtu kipofu akaona. Sio kazi ya msingi ya Yesu Kristo. Kazi ya msingi alikuwa anajitafutia nafasi kwenye moyo wa mtu. Kwa alitengeneza akatengeneza ambao wanaweza kumbeba yeye, alafu wakatembea kama yeye. Yaani wao ni yeye. Na ndio maana alipoondoka, walipoanza kutembea, ndio maana watu wakaitwa hawa ni Wakristo. Yesu hakuwaita hivyo. Wala kina wanafunzi wale hawakujiita hivyo. Watu wasiomjua Mungu lakini waliwahi kuyaona maisha ya Yesu. Watu wasiokuwa na Mungu kabisa lakini waliwahi kuyaona maisha ya Yesu. Walivyomuona maisha ya Yesu alivyo, wakayaona yalivyo, wakayaona anavyokwenda, anavyotembea, tabia zake, anavyoishi na watu, alafu wakawaona wanafunzi wake baada ya Yesu kuondoka, wakaona hawa ni Wakristo. Sasa kilichosababisha waone hawa ni Wakristo nini? Ni kile alichokiweka ndani yao. Hey, kuna mtu ananielewa hapa? Labda nirudie. Kilichosababisha waone hawa ni Wakristo, yani hawa ni mali ya yule, hawa ni watu wa yule Kristo, ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuja akafanya maandalizi. Baada ya kufanya maandalizi akajichukua mwenyewe. Ndio maana akawaambia wanafunzi, ni vema niondoke mimi, nisipoondoka nyinyi hamtafaidika na chochote. Maana yake nini? Ninakwenda mwili, ninauondoa huu mwili mnaoona, ninarudi katika roho, ninakaa ndani yenu tena. Ndio maana akamwambia ninaleta msaidizi mwingine, kwa tafasiri ya Kiebrania au hata ile ya Kigiriki, kwamba ile mwingine lakini wa aina ile ile.
Ni mwingine wa aina hiyo hiyo, yani hii hii mnayoiona. Na atakuwa na msaada zaidi kwenu kwa sababu hatakuwa pembeni. Kwa mfano siku zile wakati amekamatwa Yesu, walikuwa wanaweza kukamatwa nao na Wayahudi huko, asingewasaidia. Lakini akiwa ndani yao, ni yeye ndani yao na wao ndani yao. Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Sasa hicho ndicho anachokitafuta ndani ya kanisa sasa. Hata kujitengenezea. Bila hivyo ibada haiwezekani. Si kwanza nimeeleweka mpaka hapo? Nimeeleweka mpaka hapo? Sasa jinsi gani alifanya haya mambo? Tulisoma wiki ile nyingine, tukasoma kwenye Yohana 6:63 kwamba bila neno la Mungu ndani, Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Roho Mtakatifu unakuwa mtu wa rohoni kwa kulishika neno, kwa kuliishi neno, kwa kulipatia neno nafasi ndani ya maisha yako. Unakuwa mtu wa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni sio kukunja uso. Kuwa sio mbwembwe. Achana na hizi mbwembwe. Hizi mbwembwe za makanisani, hizi mbwembwe za kilokole, achana nazo. Kuwa halisi na Roho wako Mtakatifu. Hivyo nafikiri Paulo, yule Paulo ninaposoma zile nyaraka zake, alikuwa mtu akufanya baba hivi, haiwezekani yule. Yule asingethubutu kufanya hivyo. Mimi naamini ungefanya hivyo mbele ya Paulo ungechapwa kibao. Hataki mbwembwe. Kuwa halisi na Roho Mtakatifu kwa uhalisi ndani ya maisha yako. Hapa naeleweka? Naeleweka ninachokisema? Sasa Mungu anataka kufanya hivyo leo, sio kesho, leo. Mungu anataka kujipatia nafasi. Kama umekuwa ukilipokea neno, ukisikiliza neno vizuri, leo ni siku yako. Kuna mtu yuko hapo yuko tayari kwa hilo? Anataka kulithibitisha hili neno leo, sio kesho. Anasema mwili, roho ndio ya uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63. Kwa anamuingiza roho kupitia neno lake. Bila neno kuingia na kufanya maandalizi, Roho Mtakatifu hakai. Roho Mtakatifu hakai. Tuache mbwembwe. Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Na ndio maana imekuwa ni mtihani mgumu sana kwa watu kuliishia neno, kuliishi neno, kulichukua neno na maisha yao, kuliishi neno. Imekuwa ni mtihani mgumu sana. Kwa sababu kuna vita mahali hapo. Na hiyo ndio vita nataka tuifanye leo. Leo nataka tutengue hapo. Fungu Yohana 14 ile pale. Kuna kitu tusome. Yohana 14 mstari wa 15 pale. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 16. Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa maana nyingine mtashika neno langu. Mkinipenda mtashika neno langu, mtashika maneno niliyoyasema. Kwa kushashika maneno ndipo anapoweza kumuomba Baba akamleta Roho Mtakatifu kwako. Kwa Roho Mtakatifu haji kwako kwa sababu umeomba tu. Lazima kwanza umechukua neno la Mungu ndani, umeshika neno la Kristo ndani yako, then unamfanya yeye alazimike kuja ndani yako. Tunataka kuwa watu wa rohoni, sio kwa kuomba tu hivi na unalichukua neno ndani yako. Lile neno linasababisha Roho Mtakatifu alazimike kuja kukaa ndani yako. Analazimika, hana uchaguzi kwa sababu ile ndio kanuni. Na yeye anaheshimu sana kanuni kuliko mtu mwingine yeyote. Si kama naeleweka sana. Tusome maandiko machache tena. Oh Jesus. Hey, hey. Waraka wa kwanza Yohana 3. Kwa haraka haraka, waraka wa kwanza Yohana 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 3. Mstari wa 24. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Sikiliza. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Si umeelewa Kiswahili hicho? Kwamba kama unashika kweli ya Mungu, yeye hukaa ndani yako na wewe ndani yake.
Kwa hiyo mnaishi kwa kutegemeana. Anakaa ndani yako na wewe ndani yake. Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na anamalizia mwenyewe kipengele cha mwisho, anasema na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Anasema tena kwenye waraka wa kwanza Yohana 4:13. 4:13. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake. Yaani unakuwa, hii inazungumzia mtu kuwa rohoni, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Ametushirikisha Roho wake. Si yanaeleweka haya? Yanaeleweka haya? Ngoja nikupe andiko lingine hapa haraka haraka niseme kitu fulani. Si naelewa. Wagalatia 4:6. 4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, samahani. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Sikiliza hiyo. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Kama u mwana, umrithi kwa Mungu. Unaondoka kwenye hali ya utumwa. Kuna watu wengi ndani ya kanisa pamoja na kusema wameokoka, wanaendeshwa na mateso mengi sana. Hutakiwi kuendeshwa na mateso. Ndio maana amesema kwenye Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu, waenendao si kwa jinsi ya mwili bali kwa jinsi ya Roho. Hutakiwi kuendeshwa na mateso aina yoyote. Unatakiwa kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Anakushindia katika kila kona, anakushindia katika kila kona. Ndio maana utumwa mwingine ni kuishi kwa kutegemea mtu fulani. Asipokuombea hauko salama. Bila maombi ya mtu fulani hauko salama. Huo ni utumwa. Wewe ni huru. Mungu amekusudia kufanya huo huru kupitia Roho wake. Kwa unaweza ukasimama mahala, mtu pekee unatakiwa kujitegemeza kwake, mtu anayekulisha kweli ya Mungu, anayekusaidia kukujaza ili uzidi kwenda kushinda. Kuomba mwenyewe waweza kuomba. Kama hujui kuomba ni tatizo la kwako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia hakuna mtu anashindwa kuomba. Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu, kwanza hunipa utii. Hunipa utii, hunipa ushindi, hunipa uzima. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, uzima wa Mungu unakuwa ndani yako. Ndio maana akasema hivi, ninyi mtakuwa mimi, kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Sababu nitakuwa nikikaa ndani yenu. Kwa uhai nilionao ndio uhai wako. Sio atakupa, alionao yeye ndio wa kwako. Sababu yeye hukaa ndani yako. Sasa matokeo yake watu wanaishi kana kwamba Mungu anakaa mbali na wao wako mbali. Kwa wamemfanya Mungu wa mbali na wao. Ukimfanya Mungu wa mbali na wewe utaishi kwa taabu sana. Mungu ni wa ndani yako. Yaani wewe na Mungu ni kitu kimoja ndani yako. Roho wake anakaa ndani yako. Ndio kusudi la Mungu. Roho wake akae ndani yako. Kwa mtu wa rohoni ni Mungu kukaa ndani ya mtu. Roho wa Mungu yuko ndani ya mtu. Huyu mtu ni wa rohoni. Kuwa rohoni ni kuyaishi maandiko, kuliishi neno. Wewe nionyeshe kitu kimoja hapo. Wewe nionyeshe kitu kimoja. Wewe tuangalie mambo machache hapa afu tufanye jambo la muhimu sana hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mtu bado yuko pamoja na mimi? Nasema kuna mtu bado yuko pamoja na mimi? Naomba unisikize vizuri sana. Kuna kitu nimekisoma kwenye Agano la Kale. Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 8. Kuna kitu kiko pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Nakwenda haraka haraka kwa sababu nataka tufanye hitimisho la jambo fulani hapa leo.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Tuanzie mstari wa 8, tutaendelea hapo mbele kidogo. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia Eliya nabii. Kwa Eliya anaagizwa hivyo. Sikiliza sasa mstari wa 10. Anasema basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Kwa sababu ukumbuke kule alikotoka kijito kimeshakauka, unakumbuka? Kwa kiu alikuwa nacho na ametembea, ana kiu. Kwa kitu cha kwanza kwake cha maana, kitu cha maana kabisa cha kwanza kwake Eliya ilikuwa ni maji. Akamwambia mstari wa 10 akasema basi na akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe akamwona, kuna alama ya mshangao pale, na akashtuka kumwona yule mwanamke ambaye Mungu amemwagiza kumwona. Mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema. Kwa hiyo kabla hajaleta yale maji, akiwa njiani kufuata yale maji, akamuita tena. Akamuita tena. Eliya akamuita yule mwanamke mjane. Akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo. Huyu ni mtu alikuwa anamfahamu Eliya kama ni nabii na ni mtumishi wa Mungu, na anamjua Mungu wa Eliya, na inaonekana ni mcha Mungu. Huyu mama alikuwa mcha Mungu pia. Huyu mama alikuwa hakuwa mtu wa ovyo ovyo, alikuwa mcha Mungu. Ndio maana nimejifunza kitu jana. Jana kuna binti mmoja alikuja ofisini kwangu, akawa ameniletea zawadi, akaniletea pesa, akaniletea na zawadi nyingine, alafu nikaomba naye. Wakati ninaomba na yule binti, kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu kuna kitu kikatoka kule ndani, na Mungu akaanza kusema na mimi kitu cha tofauti. Angalia, naomba na kitu tofauti, Mungu analeta jambo tofauti kabisa. Kuna maombi ambayo Mungu aliniongoza kumwombea, na amekuwa binti mzuri sana kwetu. Sasa wakati ninaomba naye, Mungu akaniambia akasema, sasa sio huyu tu, nina watu ambao nimekuchagulia hapa kanisani ambao ndio nitawainua kuwa nguzo ya kazi yangu hapa. Unajua sijawahi kusikia hicho kitu. Kuna vitu huwa ninavifanya ndio, lakini hii ni very specific, na nitawaita mmoja mmoja, nitazungumza nao, nitawaelekeza nini cha kufanya, nitaomba nao, na hakika kila kitu kitaenda. Na ninataka nikwambie, ndani ya miaka 5 hii, kuanzia sasa, ndani ya miaka 5 nitakuwa na mamilionea wa kutosha hapa. Hii hamna shida hizi mnaziona hapa. Mamilionea watakuwa hapa, sababu hawa watu watakuwa rohoni na Mungu atafanya nao. Mamilionea, mabilionea watakuwa hapo, utaona. Na watafanya si biashara tu kubwa, si kutafuta biashara, watafanya vitu vidogo vidogo. Wengine watauza hata vocha za simu, watakuwa mamilionea. Sasa Mungu ndiye anayefanya, wala sio wao, wala sio akili ya mwanadamu. Ndani ya muda mfupi sana, ndani ya muda mfupi sana. Ila wakiwa wajinga haitatokea. Ninaomba Mungu asiwe wajinga. Kwa nitazungumza nao. Kwa nirudi kwenye andiko langu. Tatizo ni kwamba kuna watu, kwa mfano kuna binti mmoja ambaye Mungu alisema na mimi nikiwa Israeli siku moja. Tulikuwa na mke wangu Israeli, Jerusalem. Nikiwa pale Getsemane. Alafu Mungu, nikiwa ninaomba, Mungu alinionyesha kwamba Mungu amekusudia kumfanya mtu mkubwa katika nchi, mtu mkubwa. Anaweza akawa hata president yule binti wa nchi hii. Nikaja nikamuita yule binti, nikakaa naye. Ama Mungu amenionyesha mambo makubwa sana juu yako, lakini natakiwa uishi hivi hivi hivi. Oh. Akafanya vituko, akafanya hata sitaki kuelezea. Sasa baadaye siku hizi yuko sehemu fulani hivyo anafanya kazi huko, anaendelea kanisani na anasali kwenye kanisa letu mahala fulani, pengine sio mkoa huu, mikoani huko, alihamia mikoani. Ndio hata juzi amenipigia simu, baba nimekukumbuka. Lakini juzi nikamkumbusha, unakumbuka nilichokuambia? Anasema nakumbuka baba, lakini kwa kweli sijafanya chochote. Nafikiri anaanza kurudi kwenye akili yake. Kwa kweli sijafanya chochote. Na moja ya vitu ambavyo vilimtesa kusababisha kusudi lake lichelewe, au labda si kama litatimia sasa, sijui. Sijui, Mungu anajua sasa. Kwa sababu hakukaa kwenye line, kwa sababu ya kuolewa tu.
Sababu ya kuolewa tu. Unapoteza jambo kubwa kwa sababu unataka kuolewa. Alafu unaolewa ndio inakuwa ya mateso. Unapoteza jambo kubwa kubwa kwa sababu unataka mwanamume. Mimi bwana nashinda kuelewa hapa. Yaani akili yangu hapa haielewi. Haviingii. Inawezekanaje? Hiyo neema, kuna watu wangeipata hiyo neema. Nilionyeshwa kitu cha ajabu juu ya yule binti. Amesoma first degree yake kwa shida. Mitihani ikikaribia ndo analazwa. Kwa anaenda kufanya na anafaulu. Siku alipokuja hapa nilipomshika mikono nikamwombea, akafumuka mapepo, yakatoka mapepo akapona. Aliperform mtihani wake wa mwisho ni balaa. Ilikuwa ni hatari. Ana akili sana, lakini mapepo ya huko kwao sasa, matambiko ya huko kwao sasa ilikuwa naye hivi hivi. Sasa hapa kuna watu wakubwa sana. Hapa kuna mamilionea, kuna watu wakubwa sana hapa. Hapa kuna watu wazito, yani ambao wakiwa wanapaki magari papo, wakipaki gari namna hii, akiingia hapa ndani hali ya hewa inabadilika. Kwa sababu gani? Yeye akili yake ni kubadilisha hali ya hewa, sio inabadilika kwa sababu yeye ameingia. Yeye akili yake ni kubadilisha hali ya hewa kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu amemjaza na mafuta yasiyokuwa ya kawaida, amemjaza na mali na fedha, sio kwa sababu yeye aenjoy tu, lakini ana enjoy. Unajua punda alivyombeba Yesu, walitandika carpet, si ndio? Nguo zikatandikwa njiani. Yesu alikanyaga nguo hata moja? Punda bwana. Wewe kubali kuwa punda wa Yesu, halafu wewe ndio unafaidika na zile carpet. Yeye yuko juu ya sawa, kuna kauzito, lakini mimi ndo nakanyaga carpet. Watu hawataki kutembea kwenye hizi carpet, si kwa nini? Watu waje. Unafikiri kwa nini mtu anaje mzee Tarimo? Umekuwa director, director, director huko. Watu kwa nini kwenye mashirika unafanya unakuwa mkurugenzi, wanakupa gari nzuri, wanakupa nyumba si na nini. Unafikiri wanataka uweje? Kwani kampuni ni ya kwako? Wanataka uwatumikie vizuri. Wewe pale punda. Yeah, wewe pale punda. Lakini unafaidika na upunda ule. Huku nje nani anajua wewe punda? Unakuona babu kubwa. Haya. Ngoja nisome andiko langu au tuende sasa. Unajua ninachokizungumza hapa sio vile vya kusema si milionea vya kukiri hewani. Vitu halisi. Nyie mnapenda vya kukiri kiri hewani. Anasema mimi milionea, mimi milionea. Milionea. Anafikiri rahisi tu. Mjinga mjinga hivi. Unakuwa milionea. Kuna magwiji humu ndani nakwambia utaona tu. Kama wakinisikiliza. Oho. Kama mkinisikiliza, mimi nakwambia ukweli. Mimi sijui kubabaisha. Ningekuwa nataka kufanya mbwembwe za mvuto, ingekuwa mambo yangekuwa mengine. Sasa nisikilize vizuri hapa. Tunataka nisome ile andiko. Naona hata sitasema sana, litakuwa la mwisho hili. Haya mengine siku nyingine tukipewa neema. Oh Jesus. Wafalme wa Kwanza 17 tena. Tunaanza mstari wa ngapi mnakumbuka? Wa 8. Nisikize kwa makini sana. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidon, ukae huko. Tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kwa sababu hakukuwa na maji pale tena. Sasa hata akimpelekea ile mikate kunguru akiendelea kupeleka ile mikate bado atateseka kwa sababu hakuna maji ya kunywa. Na akionekana na zurura anauawa. Kwa Mungu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana ushirika na Mungu, ameibeba roho ya Mungu, amembeba roho wa Mungu. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu uko juu yake muda wote, sababu Mungu ana kazi naye na huyu ana kazi na Mungu. Huyu ni mtu amekubali kuwa partner maisha yake na Mungu. Kwa hiyo anahatarisha maisha yake kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa hapa anaagizwa kwenda Sarepta, ale chakula kwa huyu mjane, aishi kwa huyu mjane. Lakini kuna kitu kinaendelea mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa, konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili. Kuni ngapi? Kwa hiyo chakula sio kingi, hakihitaji kuni nyingi. Naokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Ninaokota kuni mbili kwa sababu unga uliopo ndani ni konzi moja hivi. Konzi maana yake hivi hivi, hii ndio konzi ya unga, yani kiganja hiki ndio kimesalia. Kwa yule mwanamke anajua, na ndio cha mwisho, na hali ya nchi inajulikana ni kame na ni njaa, hakuna mahala pa kupata chakula. Kwa huyu mama hana tegemeo jingine, ni mjane, maisha magumu. Kwa tegemeo lake ni Mungu peke yake, na hata tegemeo kwa Mungu ameshaling'oa. Sasa anaangalia unga ambao ni konzi moja, konzi moja ya unga. Kwa anatafuta kuni, aende akakoke moto, apike huu mkate konzi moja, mkate mmoja, wagawane na mtoto wake, waule, wasubiri kufa. Sasa baada ya pale hakuna chakula kingine, hawategemei kupata chakula kingine. Kauli ya huyu mama ni ya kukata tamaa ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Angalia huyu alipokuwa amefika, ya mwisho kabisa. Na mimi najua kuna baadhi ya watu humu wanaishi kama gari mkokoteni la kusukuma sukuma hivi, sababu wamekata tamaa ya maisha, ndoa mbaya, maisha magumu, kazi ni shida, kila biashara inaharibika, unawaza kila siku, si niache, si nikimbie. Kuna watu wengine wanatamani kuhama mji, akimbia aende usi wapi, mwingine hata ajui aelekee, hata afanye nini na aelekee wapi. Lakini wapo, kuna baadhi ya watu wako humu konzi moja, watu wa konzi moja wapo hata hapa. Sasa sikiliza hiki hapa, nisikize vizuri sana hapa. Narudia huu mstari wa 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, na kweli alikuwa hana, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Mstari wa 13. Eliya akamwambia usiogope. Anamwambia neno gani? Na hiyo ndio kauli ya Mungu kwako asubuhi ya leo, usiogope. Fear no more. Anasikia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee. Yaani kabla ya wewe kula, wewe fanya tu kama hivyo ulivyosema. Tengeneza kamkate yako kadogo ambako hata wewe na mwanao hakakutoshi, lakini ukishakatengeneza mimi ni wewe wa kwanza kula. Je, hapa kuna huruma? Hapa kuna ungwana wapendwa? Hapa ungwana kibinadamu, ungwana haupo. Huyu mama ameshasema, wewe mtumishi wa Mungu unajua lazima uwe wa rohoni. Utambue hali ya huyu mtumwa wako kwamba huyu mama ni mjane, hana kitu, kimebaki kakonzi kaunga. Alafu anamwambia okay, sawa, nimekubaliana na maneno yako. Kweli kakonzi kamoja, kuni ndio hizo mbili. Hebu kakapike yako kamkate kako sasa. Kakapike kamkate kako hako. Halafu ufanye hivyo hivyo, lakini kwanza unikatie mimi nile kabla wewe na mtoto wako hamjala. Ya moyo unakwenda mbali sana. Nipe kwanza mimi milioni 1, nataka nina kazi nayo. Na unasema jamani, sasa ndio ya school fees ya watoto. Yaani inakuwaje? Hapa hekima ya Mungu itumike. Unasema uongo ukidai ni hekima ya Mungu. Sina kitu. Mtumishi sina. Mama huyu akaeleza ukweli. Na huyu mtumishi anaona ukweli. Ene sio somo langu. Nataka kwenda mahala na wewe, sawa? Twende kidogo. Anasema hivi, uniletee kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwanza uniletee kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao mtego. Mstari wa 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe Na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Sawasawa na neno la nani? Alilolinena kwa kinywa cha nani? Eliya aliye mwanadamu. Ni rahisi sana kusema ya, amen, oh ya, kwenye neno la kusoma ambalo hujalishi wewe. Lakini hili neno gumu. Hili neno gumu. Kwa maana nyingine, Eliya anamwambia Mungu, yeye Eliya ndo amepewa agizo na Mungu alishwe na mwanamke. Alafu anafika kwa huyu mwanamke mjane ambaye Mungu amesema nenda atakulisha. Kwa nitakaa hapa nitakula wewe mpaka mvua inyeshe, mpaka siku ya mvua kuletwa. Halafu huyu mwanamke ambaye anaenda kula kwake hana chakula, ana konzi moja. Lakini Mungu sio muongo, Mungu sio dhalimu. Mimi nitakula tu kwa sababu Mungu amefanya nini? Amesema nile. Akamwambia waachana na mtoto wako, waachana na nafsi yako, tengeneza kama ulivyosema, lakini unipe mimi nile. Nikishakula mimi, rudi ukatengeneze cha kwako na mwanao. Sasa angalia. Na lile neno yule mwanamke hakujua kama ni Mungu amemwagiza Eliya. Bali Eliya anajulikana kwa huyu mwanamke kama ni mtumishi wa Mungu na amekuja anataka chakula. Na yule mwanamke kwa vyovyote anajua huyu mtumishi amekuja kula kwa sababu ana njaa, na hii njaa inatokana na njaa ambayo iko nchi nzima. Sawa? Sasa mtego uko hapa. Hivi Biblia inaniambia baada ya huyu mwanamke kutii, alichofanya ni kushika neno la Mungu kutoka kwenye kinywa cha Eliya, sio kinywa cha Mungu. Kumbuka, yeye alilishika neno kutoka kwenye kinywa cha nani? Cha Eliya. Kwa yeye akachukua neno la Eliya, kama vile nilivyowaambia hapa leo kwamba nitalichukua neno kwenye kinywa cha mtumishi huyu. Kwa hiyo akalichukua tu neno kwenye kinywa cha Eliya, akaenda akafanya kama nabii Eliya alivyosema. Na kwa sababu hili ni neno limetoka kwa Mungu na huyu mtumishi wa Mungu limepita kwenye kinywa cha Eliya, likawa ni neno la Mungu kwa huyu mwanamke. Si kuna mtu ananielewa hapa? Ninaelewa ninachokisema? Sasa nisikilize, tuende tumalize hapa. Sasa huyu mwanamke alichokifanya ni kukubaliana na kweli ya neno la Mungu kupitia kinywa cha Eliya, na akalichukua akalitenda. Sasa Biblia inaniambia hivi kwamba alipokwenda alitengeneza kwanza kwa ajili ya Eliya. Kama ina maana kwa sababu yeye alifuata maagizo ya Eliya. Kwa hiyo Eliya alimwambia nitengenezee mimi kwanza nile. Kwa maana nyingine hakutengeneza cha wote. Akaenda akachota katika ile konzi, akachukua sehemu ndogo ya Eliya. Halafu Eliya akishakula, ninarudi kutengeneza cha nafsi yangu na mwanangu. Sasa angalia hapa, angalia sasa hapa. Alipokwenda, alipotengeneza cha Eliya, alipotoa, hakuna kitu kilipungua kwenye ile konzi. Si mmeelewa nilichosema hapo? Kwenye konzi ya unga pale hakuna kitu kilichopungua. Yule unga haukupungua. Ina maana share ya Eliya haiko kwenye konzi ya unga ya huyu mwanamke. Share ya Eliya iko mkononi mwa Mungu. Kwa hiyo anachukua konzi, anachukua kwenye konzi ya unga pale, anatoa. Na nafikiri yule mwanamke alijitahidi kumega kadogo kadogo, nimridhishe tu mtumishi. Lakini anafanya kama alivyoagizwa. Kwa alipotengeneza kile kidogo, alipompa mtumishi wake anakula. Alipokwenda tena kuchota, akakuta hachoti kwenye konzi, anachota kwenye share ya Eliya. Kwa hiyo ule mgao wa Eliya unaendelea kuwa pale pale. Na mafuta kila akimimina yale ya kwake yanabaki. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale ni Mungu anailisha ile nyumba, anamlisha na nabii wake, anamlisha na yule mwanamke na mtoto wake bila macho ya nyama kuona. Sababu ni nini? Walikuwa watu wa rohoni. Kwa wanakula katika roho. Mwili unafaidika na vya rohoni pia. Nasema na mtu ananielewa mchana wa leo. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Sasa miaka 3.5 Eliya yuko nyumbani kwa mjane.
Wanakula chakula haipungui, unga haupungui, mafuta hayapungui. Wanakula wanashiba. Sasa ikafika mahala yule mama nafikiri akaacha kuchota ile ya kujifinyilia, ile ya kujifinya. Anachota. Anapika. Wanakula kurudi umo. Anamwangalia nabii. Hey, angejua kinachoendelea huko kwenye unga. Na nabii hakusema tena kwamba ule unga vipi uliisha. Mwenyewe sana anaona. Lakini chanzo cha mbaraka huo ni nini? Waliamua kuwa watu wa rohoni. Kuwa rohoni maana yake nini? Walisikia neno, wakalifuata, wakalifanya kama lilivyo. Elia aliagizwa na Mungu kutoka kwenye kijito akaenda, na huyu pamoja na kuona ugumu wa yule mwanamke akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Sababu unaweza kukutumwa na Mungu, yes, lakini ndio umefika, hali ndio hii. Mungu hapa inabidi uelewe tu. Ukishamwambia uelewe, ina maana hakuelewa tangia mwanzo. Na kama hakuelewa tangia mwanzo umeikataa. Kwa hiyo huna imani. Kwa hiyo hofu imeingia. Kwa hiyo haitafanya kazi. Lakini Elia, nabii wa Bwana, jitu limejaa imani tu. Akaelezwa maelezo marefu ya konzi na vijiko si vibaba vingapi vya mafuta. I don't care unavyo vingapi. Mungu amesema unipe chakula nile, na ni wewe utakayenipa nile, na nitakula nyumbani kwako, and lazima nile. Kwa hiyo pika nile. Pika nile. Yule mama pamoja na hali ya namna hiyo angeweza kufanya chenga zozote kama za kina Anania na Safira zile. Hakufanya. Hakufanya. Akaishi rohoni. Akakubaliana na neno la mtumishi wa Bwana litokalo kwa Bwana kupitia kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana, akatenda kama lilivyo. Akatenda kama lilivyo. Kuwa rohoni ni kutenda kama neno lilivyo. Haijalishi hali ya hewa ikoje. Bila kujali hali ya hewa ikoje, kuna ugumu gani. Elia alikuwa anaona, alikuwa na kila sababu ya kumwambia mwanamke, ulichosema ni kweli. Hebu pika na mtoto wako mle bwana. Hakumwambia, akasema yes, ninajua. Pamoja na maelezo yote hayo, nipe kwanza mimi. Nimetoka safari ndefu, kumbuka, nina njaa, pika. Elia anajua katika ulimwengu wa roho, siji kula chakula cha huyo mwanamke. Nitakula mgao wangu kutoka kwa Bwana. Ninaishi maisha rohoni. Mimi ni mtu wa rohoni. Vinanifuata mimi, vya rohoni na vya mwilini vinaniandama. Kwa nini unafikiri hauandamwi na vya rohoni na vya mwilini? Kwa sababu hujaamua kuwa mtu wa rohoni. Ukiwa mtu wa rohoni, unaishi kwenye ulimwengu mwingine, japo unakanyaga kwenye ardhi hii. Ndio maana Elia alikuwa anaishi kwenye nchi, na yule mama mjane na mtoto wake na Elia wanaishi kwenye nchi yenye ukame ambayo hata mfalme chakula ni shida kwake. Hata mfalme anapata shida. Hata mfalme wa nchi anateseka. Kwa sababu mfalme huwa ni mtu wa mwisho kuteseka kwa njaa. Hata mfalme anateseka. Vyakula vimekwisha, hata mfalme anasota. Lakini sio Elia, sio yule mama mjane. Na ngoja nikwambie, katika ile nchi Elia alivyoomba kwamba nimebaki peke yangu, Mungu alimwambia bado na manabii wengine wangapi? Alisema wangapi? Mia ngapi? 700. Okay. Pamoja na Elia kulikuwa na watu wengine katika nchi ile ile walioishi kwa raha zaidi wakati wa ukame. Yaani wakati wa ukame mkali wao wanaishi kwa raha zaidi. Hawaendi na hali ya hewa ya nchi, hawaendi na taarifa za habari zinavyosema, hawaendi na mafuriko yametokea si Kilosa wapi. Wao wanaishi katika ulimwengu wa roho, ni watu wa rohoni, hawana mgao katika dunia hii. Wanajua mgao wao unatoka wapi. Ndio maana huwa nawaambia kuna watu wakina mama wakifiwa na waume, hey jamani, hey dunia imekwisha sasa. Hey nimefika mwisho, hapa ni mwisho nitafanya. Sio mwisho kama una akili timamu. Kama ni mjinga ni mwisho wako. Kwa sababu umemfanya mwanadamu kuwa kinga yako. Ameondoka, yes, ameondoka. Unalia, yes, nauma sana kumpoteza mpenzi wako. Nitalia, nitalia, nitagagaa. Lakini nitainuka anasema Bwana, bado jina lako libarikiwe. Kwa sababu gani? Bado wewe ni mwaminifu. Na mkono wako bado unaweza. Leo ninataka nikuhamishe kabisa. Nikuhamishe kabisa. Hakuna kuishi. Ndio maana kuna watu bado wanaishi kwenye historia. Kwa mfano umefiwa, okay, umeshafiwa. Wewe ni mjane, ndio. Watoto hawaendi, watoto shule shida. Sasa unakaa unasema yani baba yao angekuwepo, hayupo sasa. Sasa hayupo. Ni wewe sasa. Mungu ni baba wa yatima. Mungu ni mume wa wajane. Kwa hiyo usiniambie habari ya kufiwa na mume, usiniambie habari za watoto kuwa yatima, usiniambie habari ya kufiwa kwako na babako na mamako. Mungu haelewi hivyo. Ndio maana Elia alivyokwenda, mama ni mjane, kuna mtoto pale ambaye anahitaji kulishwa vizuri. Lakini Elia anasema nipe mimi kwanza. Sababu ni agizo la Bwana nije kula. Nisipokula hautabarikiwa.
Kwa sababu wewe unaweza kuihamisha huruma ya Mungu kuweka huruma ya kibinadamu. Alafu ukaanza kufanya kama unavyofikiria. Utu wema jamani, unajua inabidi tuwe na hekima kidogo eh. Mama mjane, kakonzi kamoja. Hapana, tena unamwekea na mikono. Mungu akubariki akuongezee unga, ndio umeufuta na ule unga. Kanuni Mungu amesema nenda akulishe. Anacho chakula chako nimekiweka nyumbani kwake. Kwa Mungu wakati anamwagiza alijua kabisa atakuta konzi moja, yes. Lakini nini? Maisha yetu ni maisha muujiza, siku hadi siku. Lazima tukubali kuishi maisha ya muujiza. Ndio maana nimewambia hapa tutakuwa na mamilionea. Sio lazima wawe watu ambao wanafanya wana maviwanda na nini, inaweza ikatokea hiyo. Lakini wengine watakuwa mamilionea huku wanauza hata vocha ya simu. Sababu maisha yetu ya muujiza. Nikwambie kitu kimoja. Nisikilize vizuri. Niangalie vizuri kwa makini. Kuna watu kichochote ambacho unakiona kwenye ulimwengu wa giza ni fake, ni counterfeit ya kile ambacho ni halisi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinaitwa chuma ulete, mliokisikia? Waganga wachawi wanafanya chuma ulete. Unafanya biashara, unatoa jasho hapa, yeye anavuta zile hela, kuna namna moja au nyingine majini yanachukua yanapeleka kwake. Mliokisikia? Aha. Na kama unachukuliwa biashara namna hiyo, wewe mjinga hujaokoka tu. Mtu ameokoka hamna jini linasogea. Kwa sababu wewe kama una roho wa Mungu, baadaye ya chuma ulete inakuwa chuma upeleke. Analeta. Ngoja nije. Ngoja nije. Kuna kitu lazima uelewe hapa. Kuna kitu lazima kieleweke hapa. Hapa anajaribu kukufundisha maisha ya rohoni, faida zake. Faida za kuwa rohoni. Unajua sasa, kwa sababu Elia alikuwa mtu wa rohoni. Na ndio wako pale sasa na yule mwanamke. Na chakula hamna. Malaika, unafikiri malaika wangapi walikuwa wanashughulika na maisha ya Elia na yule mwanamke pale? Kila malaika anajaribu kuhakikisha amefanya wajibu wake, hawa jamaa wamekula na wameshiba na wamesaza. Kwa hiyo malaika walikuwa wanafanya kazi ya kutoa unga popote unapopatikana, kuhakikisha chakula kinakuwa pale ndani. Every day. Every day, kila siku. Ukiwa mtu wa rohoni ndipo malaika wanaanza kukutumikia. Malaika hawana time na mtu wa mwilini. Na unajidhihirisha tu tabia za mwilini kila siku. Umbea na nini. Unajua kuna kitu cha ajabu sana. Kuna watu akili yao sijui iko namna gani. Nisikilize, kuwa rohoni ni kuishi sawa sawa na agizo la neno la Mungu. Unapolishika lile neno na kuanza kuliishi, wewe tayari ni mtu wa rohoni. Unatembea rohoni pale. Ukiacha kuliishi na maana umetoka rohoni umeingia mwilini. Ndivyo Elia na yule mama walichokifanya, na matokeo yake mnayaona pale. Usisome kama hadithi za Buricheka. Usisome kama kikatuni. Sio hadithi, sio gazeti la udaku hiyo. Hiyo ni Biblia, neno la Mungu. Yaani ninachokisema ndicho hicho hicho. Ni kadhalika na wewe Mungu anavyokuambia, shika amri zangu uone wema wangu ndani ya maisha yako. Shika ili uone kama yule mjane alivyoona. Yule mjane alikuwa ameshafika mwisho, amekata tamaa kwamba this is my last meal. This is my last meal. Baada ya kutafuna kaka mkate, na ninajua ambacho kingetokea pale kwa yule kati ya mwanamke na yule mtoto wake. Kilichotokea ambacho kingetokea ni kwamba yule mwanamke angejiminya ili mtoto ale zaidi, ili yeye afe, aache mtoto hangaike hangaike, labda mvua itamkutuliza. Labda kamujiza katatokea mtoto akutana ka chakula huko, apone yake huko huko. Mama anajinyima, kawaida ni kawaida kabisa. Mama angejinyima. Lakini Mungu akamwambia no way, wewe unaishi maagizo yangu, huwezi kufa na njaa. Ndio maana Mfalme Daudi akasemaje? Nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki amefanya nini? Ameachwa na mtoto wake kulala mtaani anaomba chakula. Ina maana nyumbani kwake njaa haingii mwenye haki. Na unajua kwa nini Biblia imetolea mfano wa vyakula? Kwa sababu kawaida hata katika vita ya kiroho tulionayo, ili shetani aweze kukudhoofisha usiabudu, kitu cha kwanza cha kukunyima food. Shetani ananyima watu kitu kidogo tu, chakula. Unatabika na chakula, huwezi kufanya ibada. Unatabika na chakula. Ndio maana, kwani kuna kitu gani kwenye Biblia kimefananishwa na Mungu zaidi ya tumbo? Si Biblia imezungumzia Mungu tumbo. Umeshasoma hilo andiko? Kwamba unapoanza kuhangaishwa na chakula, tumbo linakuwa Mungu.
Kuna lazima uwe na akili timamu. Roho wa Mungu anachokifanya, Roho wa Mungu anachokifanya, haji hakupi, yani hakuna kubahatisha katika maisha rohoni. Hakuna kubahatisha, ni halisi. Ni halisi. Unataka kuona, ngoja nikwambieni, hebu futa, nataka leo ujitahidi kufuta memory zingine zote, vitu vingine vyote zile umevistore kwenye akili yako ambavyo unafikiri ni msaada. Vile ambavyo unafikiri ni msaada. Futa kila kitu, futa ukoko wote, futa ujinga wote. Hebu jaribu kumuomba Mungu, hebu nisahaulishe, hebu nifutie vitu kwenye memory ya kumbukumbu zangu kwenye akili huku. Hebu nifutie. Kwa sababu gani? Nataka kuanza moja na Mungu na kuhitaji roho wa Mungu ndani yangu. Sababu maisha ya rohoni ni halisi mno. Mtu wa rohoni ni halisi mno. Jaribu leo, ninakupa 3 months. Hebu kama ni msoto basi sota miezi mitatu, lakini uwe rohoni. Alafu uone kitu gani Mungu anafanya na wewe. Utashangaa. Utashangaa. Promotion kazini sio ya kuombea. Ngoja nikwambieni, watu mnaomba promotion kazini. Mtumishi tuombe, kuna nafasi pale kazini imetokea. Tunaomba uombe kwa ajili ya promotion. You don't have to pray. Wengine mpaka wanafunga. Wewe ukiwa rohoni, promotion ni ya kwako tu. Na hiyo ikija ikipita, ina maana ilikuwa haikufai. Ilikuwa haikufai. Maisha ya rohoni. Lazima uamue kuwa mtu wa rohoni. Alafu uone benefits za kuwa rohoni. Sababu there is no way unaweza kukutana na benefits zinazotokana na Mungu kama wewe sio wa rohoni. Come on somebody, kuna mtu ananielewa mahali hapa leo? Tusipoteze muda. Usikubali kupoteza muda wako. Hakuna jinsi unaweza kuvuka. Hakuna jinsi unaweza kwenda mahala pa ushindi kama hujaamua kuwa mtu wa rohoni. Kama hakuna ushirika wa kweli na Mungu rohoni mwako. Kama hauliishi neno. Kama yule mjane wa Sarepta, ule ulikuwa mtihani. Ule ulikuwa mtihani. Katika mitihani ambayo naijua, ule ulikuwa babu kubwa. Anajua kabisa. Elia ana mtihani na yeye ana mtihani. Huyu mama anajua chakula kimebaki kidogo kwa ajili ya watoto wangu. Come on. Halafu kwa ajili ya mtoto wangu na mimi tule tufe. And we don't have any more. Hatuna tegemeo lolote anywhere. Hakuna mahali tunaweza tukaenda. Kwa sababu watu wote wana shida, labda hata sisi tuna afadhali kuliko wao. Kwa sababu sisi ni warohoni, angalau kumebaki kidogo. Kuna watu wanakufa. Unaona vitoto vinanyofoka hivi kama vile vya Ethiopia na wapi Somalia. Halafu mtu anakuja kwako anakuomba chakula. Unajua kuna watu hamjawahi kushuhudia njaa. Ninaposema hivi mimi ninaijua njaa. Ninakumbuka mwaka 1974 kuna njaa iliingia hapa nchini haijawahi kutokea, my friend. Kwa njaa wapendwa, tusikilizane. Njaa ninaijua. Ninaposoma hapa mahala ninaelewa sana labda kuliko mtu mwingine yeyote hapa. Nilipita kwenye njaa. Tulikula kwa kugawana, kwa kulamba kitu. Unalamba kidogo tu mnaacha na kesho jamani. Kidogo mnaacha na kesho jamani. Kesho tutashinda. Na tulikuwa tunaona tule jioni kwa sababu njaa ya usiku mbaya. Njaa ya usiku mnaijua? Unageuka usingizi, unageuka usiku unakuwa mrefu. Usiku unakuwa mrefu sana. Unageuka huku, unageuka. Unafumba macho kwa nguvu hamna. Usingizi hauji. Njaa ya usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunakula jioni iwe angalau afadhali kidogo. Ukiamka asubuhi ana nguvu tunaenda shambani. Tukalima bwana. 74 hiyo tukalima bwana. Alitulimisha huyu bwana, huyu mama huyu. Mnalima, mnaingia 11 shambani, ameshawaamsha mnaenda shambani. Mnaanza 12 mko mnalima, piga mpaka saa 7 mchana. Kwa mikono nililima. Sasa siku moja ndo nikafanya kituko cha mwaka. Kuna zile mbegu zinaweza kwenda akashusha mbegu zote tu kwa kuchua. Nikajua labda watasaga tule tushibe. Akatuambia kapande. Sasa mimi kwa hasira naweka 20, 10. Lakini alijua ni mimi baadaye alijua, akasema huyu ni yeye tu huyu. Nilikasirika sana. Nililalamika mno. Kumbe kupanda mbegu kwa maana. Mwaka uliofuata baada ya miezi kadhaa njaa ikawa imeisha. Tuna chakula cha kutosha. Hatulianga tena. Tumesahau kama hata njaa ilikuwepo. 74. Kwa hiyo huyu mama mjane anaposema nimebaki na kakonzi kaunga. Mimi ninaelewa. Mimi ninaelewa. Kuna watu hamjawahi kupitia njaa hapa. Kuna watu mnakula tu, mnakula. Mnakula tu milo mingapi? Si wengine wanasema mitatu. Mitatu si nyie mnakula hata milo 7. Wewe unakula mboga mnasema kinanda. Yaani kuna maharage, kuna mboga za majani, kuna dagaa, kuna nyama, kuna samaki. Sasa unakulaje jamani hapa? Kama sio uongo jamani, mnakulaje mboga zote hizo?
Badilisha basi, leo ule hii, kesho ule ile. Wewe unataka maharage yako hapa, mchuzi si samaki hapa, nyama. Sasa nyama, samaki, kuku, dagaa, mboga za majani. Mboga za majani zenyewe zinaweza kuwa na carrot, si zimechemshwa, si makorokoro yako, basi fujo anapokuwa hapa ulafi tu. Kwa hiyo njaa huijui. Na tunapozungumzia hii konzi ya unga unasema inawezekana. Hujui kuna siku Mungu ataileta kukufundisha. Asipokufundisha kwa njia hiyo, atakufundisha kwa njia nyingine inayofanana na hiyo. Na jina la Bwana libarikiwe kwa hilo. Kukufundisha tukufa haufi. Leo unaona niko hapa, kwani nilikufa 74? Hata marasma sikupata. Lakini nipo. Niko mkubwa. Niko mkubwa, naona hii njaa hivi. Naona kwa macho hivi watu wanateseka. Kuna watu walikufa. Kuna sehemu radio Tanzania nilikuwa na report every corner. Sehemu za Ukerewe wanachemsha maembe mabichi. Ndio wanakula maembe machanga ile. Mtu anayavamia na promo anaenda kuchemsha. Angalau labda yakiiva hausikii hata uchungu. Unafikiri ukiyapromo sasa hivi unakula? Ya, ukakasi ule utakulaje? Ngoja njaa iume. Hakuna kichungu kwenye mdomo. Tulikuwa tunachunga mbuzi, tunajaribu kila tunda porini wakati huo. Hata sumu tulikula. Fa mchezo nini? Kila tunda. Zamani kwetu tulikuwa tunamwaga maziwa, nani amwage tena? Unayatafuta huoni. Na tabu yote ndani ya kanisa, hii tabu ambayo kanisa linapitia. Nisikilizeni wapendwa. Hii tabu ambayo unapitia ni kwa sababu hujawahi kuwa mtu wa rohoni. Ukiamua kuhama leo, sema kuhama leo, mambo yanabadilika. Mwisho kabisa, nataka usimame ufungue kitabu cha Hesabu sura ya 11. Mwisho kabisa, simama ufungue kitabu cha Hesabu sura ya 11. Simama ukasome hata na jirani yako kama huna Biblia, usikae kama mtemi wakati tunajifunza hapa. Sura ya 11 wa Hesabu. Hesabu iko Agano la Kale mpendwa. Ni nyuma kabisa. Hesabu sura ya 11. Imefika? Mwaka huu watakupenda tu. Mwaka huu watakupenda tu. Mimi nakwambia. Labda uwe uamue kuwa hovyo hovyo mwenyewe, lakini watakupenda. Nataka tusome sura ya 11 tuanze mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Ndicho kitu nataka kufanya sasa hivi. Tunaingia kwenye practical ya leo. Nataka uandae moyo wako na Living Waters. Baada ya kusoma hii mtakuwa mnapanda hapa juu na kushika microphone zenu na vyombo. Kaa karibu na vyombo. Naona wengine, kila mtu anatakiwa kuwa na Biblia yake, lakini huo ni ufisadi pia. Haya. So, mstari wa 23. Tunaweza tukasoma kwa pamoja. Inawezekana? Au mbali sana? 1, 2, 3, soma. Aha. Aha. Sawa. Aha. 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 Sawa. Mhm. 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 Bas, bas, bas. Bas. Nataka turudie mstari wa 25. 1, 2, 3, soma. Aha. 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 Hapo hapo. Sasa nisikize vizuri sana. Ukiwa umesimama hivyo. Kitu Yesu alifanya kwa kanisa ndio hicho. Alichofanya ni kuchukua roho yake yeye mwenyewe na kuiweka ndani ya watu. Lengo ni nini? Lengo kufanana naye. Lengo Wawe sawa na yeye, wafanane na yeye. Akili yake iwe ndani ya wale watu. Yaani vile alivyo wale watu wawe hivyo. Kwa Mungu anakuja kwa Musa anamwambia, ninataka unichagulie wazee, kabila za watu wa wazee 70 ambao unajua ni wazee, ambao mimi nitachukua sehemu ya roho yako nitaweka ndani yao. Alafu hawa watu watakusaidia kusukuma kazi kwenda mbele, watakuwa kama wewe. Yaani kama jinsi wewe ulivyo na mimi, na wao watakuwa hivyo hivyo kwangu. Sawa? Sasa hii ni uhamisho wa roho. Ndio maana Yesu akafanya hivyo pia, akachukua roho wake akahamisha ndani ya watu. Kwa hiyo kilichoko Yesu alivyo ndivyo wanafunzi wake walivyokuwa. Yesu alivyo ndivyo unavyopaswa kuwa. Kuna mtu yuko tayari mahali hapa? Weka chini Biblia. Worship nzuri sana. Inua mikono yako mbele juu. Leo ni siku ya mapinduzi na badiliko lako. Roho wa Mungu anakwenda kuchukua nafasi ndani yako. Hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Kwa sababu Mungu amekusudia kukufanya usiwe wa kawaida. Neema ya Mungu iko hapa. Roho wa Mungu anataka kuchukua nafasi ndani yako. Anahitaji utayari wako. Wale wanafunzi wa Yesu, wale 120 walioenda kumsubiri Roho Mtakatifu, walienda wakakaa mahala wakisubiri kwa hamu, mioyo yao ikiwa tayari kupokea. Yule Roho atendaye kazi aliyemfufua Kristo katika wafu yuko hapa kuchukua nafasi ndani yako leo. Kwa kuanzia leo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani ndani ya maisha yako vitaanza kuwezekana. Kuanzia sasa, kuna baadhi ya ugumu utaanza kuona umeondoka. Sababu Roho Mtakatifu atakuwa anaendesha maisha yako kwa jinsi ambayo akili yako haitaelewa. Andaa moyo wako tayari kwa kupokea. Naomba kila mtu asimame tafadhali. Grace, simama. Kila mtu asimame, kila mtu asimame pale alipo. Hebu muabudu Mungu kwa wimbo huu wakati ambapo unauandaa moyo wako. Mwambie niko tayari Baba, mwambie niko tayari. Wengine mtapokea sasa hivi hapa. Wengine mtapokea kwenye wimbo huu. Ukisikia kujazwa Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, jiachilie, songa mbele tu.
Napenda kufanana na wewe, unitumie upendavyo, Bwana wewe, napenda kufanana na Bwana Yesu,
Mwambie hivyo, mwambie Yesu.
unitumie upendavyo Baba, unitumie upendavyo Bwana wewe. Baba, napenda kufanana nawe Bwana.
Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie, jiachilie, jiachilie. Fukuza ile hali ya ukame kutoka kwako.
Bwana wewe,
Nenda kufanana na
wangu Baba, uwe kama wewe Bwana wewe.